Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umechezeka katika nchi ya Misri katika uwanja wa Ismailia, ambapo mchezo huo umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa kule nchini Misri wakicheza na wenyeji Ismailia, mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kwa sheria mchezo wa Simba na Ismailia umemalizika. Basi klabu ya soka ya Simba imeweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Ismailia, ambapo kwa upande mwingine goli la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah akipiga shuti kali na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Ismailia, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba pamoja na Ismailia zimeweza kutoshana sare ya kufungana goli 1-1, ikiwa ni maandalizi ya Simba kuelekea katika msimu ujao. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, kupitia kwa Haji Sunday Manara, mzee wa kukera mwenyewe, akaweza kuanza chokochoko zake na kuanza kuwachokoa klabu ya soka ya Simba na kudai kwamba Simba wamecheza na madereva taksi wa Ismailia na si Ismailia inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri. Ikumbukwe katika siku za karibuni, yani siku ya juzi, tukiongelea siku ya Jumamosi, klabu ya soka ya Ismailia iliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Misri ambapo walicheza dhidi ya Future ugenini na timu ya Ismailia ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo Manara akaweza kuoja iwezekani timu icheze ugenini dhidi ya Future. Mchezo umechezeka Jumamosi, alafu siku ya Jumapili tena wacheze mchezo wa kirafiki tena nyumbani kwao. Kwa hiyo wameona kama Simba wanadanganya mchezo huo. Manara ameweza kuposti matokeo ya Ismailia na Future ikionyesha klabu ya soka ya Ismailia imeshinda goli 2-1. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Ismailia wamecheza jana mechi ya ligi ya kwao, leo mnawapiga fiksi mazuzu wenu eti mmecheza nao mechi nyie. Yani jana wacheze mechi ya ligi tena away, kisha leo mcheze nao mechi ya kirafiki. Kuweni serious, waambieni ukweli wafuasi wenu, leo mmecheza na madereva tax wanaoshabikia hiyo klabu na parking za taksi zao ni nje ya uwanja wa Ismailia. Kuvaa jezi ya Ismailia siyo kigezo, kwani mkisema ukweli mtakufa. Akaandika hivi: NB Makolo 1, Ismailia taxi driver 1, period beauty beauty. Huo ni ujumbe kutoka kwa Haji Sunday Manara siku ya leo akithibitisha kwamba Simba hakucheza ule mchezo dhidi ya Ismailia. Sasa mara baada ya taarifa hizo kusambaa kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Ismailia, wakaweza kuthibitisha kwamba wamecheza mchezo wa kirafiki na moja ya klabu kubwa kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club, na kuposti matokeo yao na kusema kwamba wameweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Simba Sports Club, na wao pia wameweza kufurahia mchezo huo kwa sababu Ismailia wana vingi kujifunza kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Manara kuongea maneno hayo ya Shombo kupitia kwa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ameweza kumjibu Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ali ameweza kuposti matokeo ambayo Simba ameyapata goli 1-1 dhidi ya Ismailia, kisha kaitagi akaunti ya Ismailia ambayo imeweza kuposti rasmi kwamba alicheza mchezo wa kirafiki na Simba. Kisha kwa chini Ahmed akaandika hivi: mashabiki wapya wa Ismailia mmeamkaje huko Tanzania? Akaweka vimoji vya kucheka. Lo, mnaona wivu hadi mechi za kirafiki, mshazoea kushangilia wageni, basi ndio hadi mechi mazoezini. Kwa hiyo mmeumia sisi kucheza na Ismailia au mmeumia kupata sare? Maana tunasikia milio ila hatujui mmeumia kwa lipi. Na taarifa iwafikie Okrah kafunga, akaweka kiimoji cha mpira. Huu ni ujumbe mzito kutoka kwa Ahmed Ali akimjibu Manara ambaye ameweza kuonyesha kwamba klabu ya soka ya Simba haikucheza na Ismailia. Kwa hiyo kwa upande wake Ahmed Ali anasema anasikia milio lakini haoni wapi wameumia. Kucheza tu mchezo wa kirafiki uwatoe watu roho. Lo, Ahmed Ally ana maneno kweli jamani. Kwa upande mwingine, hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Manara kupinga kwamba klabu ya soka ya Simba ilicheza mchezo wa kirafiki na klabu yenyewe Ismailia na kusema kwamba walicheza na Ismailia Driving Tax, akimaanisha kwamba walicheza na waendesha teksi kule nchini Misri, ni mashabiki wa Ismailia. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana jinsi ambavyo Ahmed Ally amemjibu Manara, na wewe nenda kamjibu Manara kwenye comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.